Aisha alikuwa msichana mrembo wa Kayole. Alikuwa na ndoto kubwa, lakini moyo wake wote alimpa Kevin, kijana wa mtaa, mcheshi na mwenye ahadi nyingi. Wote walikuwa maskini, lakini walikuwa na ndoto ya kujenga maisha pamoja. Kevin aliapa, "Siku moja nitakupeleka Mombasa, my love." Aisha aliamini. Lakini kafika siku kila kitu kikabadilika. Kevin alianza kuchelewa kurudi home. Simu haipatikani na meseji hazijibiwi. Siku moja Aisha alipata screenshot kutoka kwa rafiki yake. Kevin alikuwa kwa club na msichana mwingine. Waliitwa the new couple of Pipeline. Ndani ya sekunde chache moyo wa Aisha ukavunjika. Hakuwa na nguvu, hakutaka kuamka. Alikaa chumbani siku 3 bila hata chakula. Usiku wa tano, Aisha alipanda hadi rooftop ya ghorofa yao. Aliamua kujirusha ili akufe. Alikuwa amechoka, hakutaka tena kuishi. Macho yake yalikuwa mekundu, lakini kimya. Lakini wakati anaruka, Mungu alikuwa na mpango mwingine. Badala ya kuanguka chini, Aisha aliangukia juu ya tenti ya duka la chini. Alipona. Na pale hospitalini, machozi ya kwanza aliyodondosha hayakuwa ya maumivu, bali ya mshangao kuwa bado yu hai. Wakati Kevin alisikia kilichotokea, hakuwa na nguvu ya kusema neno. Guilt ikamtafuna. Hakulala, hakukula. Kila siku aliwaza, nimeumiza mtu ambaye alinipenda kwa roho safi. Miaka 2 baadaye, Aisha alirudi mtaa, lakini si kama msichana aliyekuwa anatafuta kupendwa, bali kama msichana aliyejua thamani yake. Aisha hakumtafuta Kevin, hakutaka majibu. Alikuwa tayari amejijenga na moyo wake sasa ulikuwa huru. Nilianguka, lakini sikuangamia.